Ni kitu gani ambacho kikitokea huwa kinakusababisha unajisikia vibaya haraka sana, na upo tayari kucompromise, upo tayari kuharibu vitu vyote kwa sababu hicho kitu kimetokea tu kwenye maisha yako? Hicho kitu hakitakiwi kuwa na nguvu kiasi hicho kwenye maisha yako. Mnakumbuka mfano wa mpanzi alivyoenda kupanda mbegu, zingine zilianguka kwenye mwamba, kwenye udongo mzuri, kwenye miiba, na zingine kwenye nini? Kwenye njia. Zikaota, zikawa zina matokeo ambayo kila mtu anayafahamu historia yake. Matokeo yalikuwa tofauti tofauti. Tukiwahubiria Injili leo na hii Injili isiwe na matokeo kwenye maisha yenu, tatizo liko wapi? Mimi mhubiri sina upako, neno la Mungu nilohubiri halina nguvu, au wewe ambaye udongo umedondokea kwako ndo kuna tatizo? Una majibu. Na ukisema neno la Mungu halina nguvu, mbona miongoni mwenu kuna watu wanakuja na shuhuda ya kwamba Mungu amewasaidia, lakini hawapati shuhuda? Wapo wananipigiaga simu, mchungaji, Jumapili ni baada ya imetokea 1, 2, 3. Wapo ambao walikuwa wanashindwa kuomba hata dakika moja, lakini wanaomba sasa hivi. Wapo ambao walikuwa wamepotelea kwenye ulevi na uasherati, lakini Mungu amewasaidia. Wapo ambao walikuwa wamepotelea kwenye maisha ya huko nje. Wiki iliyopita tulirudisha mtu kundini hapa, si ndio hivyo jamani? Maanake nguvu ya Mungu bado inafanya kazi ya kuokoa na kuwatafuta watu. Wapo. Kwa nini wewe kwenye maisha yako hauna dalili za uwepo wa Mungu? Umempa Mungu nafasi kidogo. Umempa Mungu nafasi kidogo. Mungu atusaidie sana. Amen. Na Mungu atusaidie chochote chenye nafasi kubwa kuliko Mungu kwenye maisha yetu, basi Mungu akiondoe, tumsikie yeye mwana wa Mungu. Amen. Sema tuna watu wanaitwa part time Christians. Kuna wengine ni Wakristo mkiwa humu ndani tu, mkishatoka humu ndani hatujui kama ni nani. Wengine ni watumwa wa miili yetu. Ukijisikia kufanya kitu fulani utafanya, iwe ni kihalali iwe bila uhalali, utafanya nini? Utafanya. Wengine ni watumwa wa historia zetu. Ulishafanyaga 1, 2, 3. Kwa sababu ulishafanyaga 1, 2, 3, nafikiri hauna thamani kabisa. Wengine ulishafanyaga jambo 1, 2, 3, mambo fulani ilishatokea, umekuwa hauna ujasiri kabisa tena. Nataka niwaambie, tujifunze kumwabudu Mungu kama vile ambavyo Mungu yupo. Kwa nini unamuona Mungu ni mdogo kwenye maisha yako? Kwa nini hauwezi kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Kwa nini vitu vimekuwa vinatokea kama vinatokea vya kawaida kwenye maisha yako? Ni kwa sababu uko mbali sana na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Gharama ya kumpata Mungu kamili ni wewe kamili. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda, ndio tunavyozidi kuona maisha yako
Yalivyo ya kuigiza, kwa sababu
sababu umewekeza muda mwingi kwenye maigizo yanaitwa movie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo, yani matokeo huwa hayadanganyi. Mnanielewa jamani? Mimi nikiwadanganya leo kwamba mimi mchungaji, nafunga, naomba, namtafuta Mungu, wala msihangaike na vile ninavyojifanyaga, natembea mtaratibu, naongea kwa unyenyekevu. Msihangaike na mimi kwenye hayo mambo yote, kila mtu anaweza kuigiza. Siwezi kuigiza matokeo. Siwezi kuigiza nini? Nakumbuka wale watoto ambao wazazi wao walikuwa wanawapongeza, anajifanya anasoma kwa bidii, usiku anafungua makaratasi, kumbe amelala ili babake amuone anafanya nini. Mitihani ikishafika, huwezi kuigiza nini? Matokeo. Kama kweli unamtafuta Mungu, lazima tuone dalili za uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kama wewe ni mzembe mzembe wa kutafuti Mungu, tutakuona tu kwenye maisha yako. Petro, Yohana na Yakobo Walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu, walikuwa wameingia kwenye kiwango cha utukufu wa Mungu ambacho kila kitu kipo wazi, hakuna kitu kilichojificha. Wakasema huyu ni Musa na huyu ni nani? Walikuwa na hiyo spirit, walikuwa na hiyo roho ya utambuzi kwa sababu ya kuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Wewe unatambua vitu ambavyo Mungu amekuwa anavileta kwenye maisha yako. Kuna wengine mnapata watu wanakuja kwenye maisha yenu kwa sababu unapenda watu, kumbe wengine wamekuja kama maadui, wametumwa kwa ajili ya kukuangamiza. Kwa sababu wewe unataka kuonekana ni mtu mwema, wanakuja unawakaribisha, baada ya muda mfupi wanakufanya vya kukufanya, unabaki kulaumu na kusema simwamini mtu yoyote. Kuna wengine, kuna vitu vimekuja kwenye maisha yenu ni
Nzuri, lakini kwa sababu hamjui kama hivi vitu
vizuri, mmekuwa mnapambana navyo, mnagombana navyo. Nakumbuka Yusufu. Yusufu, nyumba ya Potifa ilibarikiwa kwa ajili yake. Lakini kuna watu ambao mnawafanya kazi hapa leo mnawanyanyasa, na niliwaambia unyenyekevu wa kweli sio namna unavyoongea na house girl wako, unyenyekevu sio namna unavyoongea na mama mkwe wako. Hiyo tunaweza kujua kwamba ni mnyenyekevu kwa namna unavyoongea na house girl wako, unavyoongea na mtu ambaye unaweza kumfanya kitu chochote na kuchukulia hatua yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.